Sahii kwa mashida zinafuatana, zinaitana brother, sister, mashida kufuatana kufuatana. Mimi na mimi kazi yenye tunafanya unajua ni ile kazi sasa king'ori akipata kidogo napatia hapo. Saizi hakujakaa kuzuri.
Do you, do you talk about me? Mnaongeanga kunihusu?
Kabisa.
Ye mwenyewe amekwambia challenges mi nimekuwa nikipitia.
Eh,
Ama nyi mnaona tu zake?
Unajua
Nyinyi mnashindanga mkiuliza Mage Mage, kwani alienda wapi? Mage alipanda ndege, Mungu akatimiza. Si mnasikianga neno la Mungu linasemanga he always fulfill our desire. So Mungu alifulfill desire ya Mage na akapanda ndege, na mahali ako ako salama na anaendelea na life yake. Hello, hello guys, wow, long time with no seeing. Akigwe ni mwamis. Wah, mpaka nikasema hapana, siwezi lala tena. But nataka kuwasalimia na mwaka mpya. Happy New Year 2025. Nashukuru Mungu this far. Imegharimu nguvu za Bwana. Kuna wengi ambao wamepoteza maisha yao, kuna wengine wamelala tu na wakaenda hivyo. Kuna wengine pia wamepatana na mambo magumu na mazito mpaka wanafeel ya kwamba hawawezi endelea na life. But here we are. Tunashukuru Mungu ni kwa sababu ametujalia, neema yake imekuwa mingi na imenitosha jioni ya leo. Nataka kuambia nimerejea tena. Sitaki sasa kulala, nimekuwa nikipatana na mafans na by the way niwashukuru sana my kings and my queens. Mmekuwa watu wa maana sana, watu wa ajabu. Napatana na watu huko, wengine washakuwa marafiki zangu, imagine just through channel wananipigianga, wengine hata tumetembeleana December, just my fans, aki I'm just happy. Kama kuna kitu ya maana kwa hii maisha guys, ni kupatana na nyinyi, kwa sababu mmekuwa watu wa maana sana na watu wa ajabu. So nataka kuwashukuru sana, na imagine kama hatuendelei na mambo kwa channel, still unaendelea kusubscribe, mnaendelea kushare guys. God bless you, God bless you. Ninawapenda sana na pia huwa ninawaenzi sana. Kama sio nyinyi singepata tena ile morale ya kusema ati nitaendelea hata siku ya leo. So nataka kuambia asanteni sana. Huwe unajihisi ya kwamba you are part of Suzie. Mahali anaomba, anashukuru, huwa ninaomba kwa sababu yenu. So nataka kuambia kama vile tunaambiangwa, sijui ni Mswahili ni Mkikuyu, lakini si tulipata ni msemo wewe unasemwa ati kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika ugali. Hivyo ndivyo tulipata inasemwa. So hata kama mambo imehappen mingi, hata kama watu maybe wameenda, wameondokea, ni lazima tuendelee na life. Ni kwa sababu sisi wale tuko ndio sisi ambao inafaa tushikilie na tukalie kiti vizuri. So before nianze kuendelea na mambo mingi, nilikuwa nataka tu kuweka huu mwangaza kwa sababu si mnajua kasichana kangu kale kamage mage, na mnajua venye kalikuwa kanapenda sana na kanatamani sana kapande ndege na maybe kaende kapate mzungu, lakini mambo ya kupata mzungu hapo sita clear kwa sababu siko sure, but nataka kuambia nyinyi mnashindanga mkiuliza Mage Mage, kwani alienda wapi? Mage alipanda ndege, Mungu akatimiza. Si mnasikianga neno la Mungu linasemanga he always fulfill our desire. So Mungu alifulfill desire ya Mage na akapanda ndege, na mahali ako ako salama na anaendelea na life yake. So wale wanaulizaga kwani Mage Mage alienda wapi, nilikuwa nataka kuclarify that Mage alipanda ndege na akaenda. So kumpata kwa channel si rahisi, lakini si ni lazima tuendelee na mambo zingine. So wale wanaulizanga, nilikuwa tu nataka clarify that ili ukiuliza uwe unajua Mage hayuko sasa nasi kwa wakati huu. We don't know ni for how long, but Mungu anajua, na maybe wakati atarudi tutawaelezea zaidi, lakini kwa wakati huu hatuko naye Kenya, ako mbali na anaendelea na shughuli za maisha. So ile kitu ingine, niko hapa ni kwa sababu niko na mgeni amenisumbua sana. Na sijui hata amechelewa wapi.
But in few, najua ako hapa ni kwa sababu tumeongea, akaniambia ni kushuka anashuka mat, na huyo mgeni amekuwa akinisumbua sana. Anasema ni fan wangu, but ako na mambo ambayo alikuwa anataka kuniambia. Na kwa sababu mimi mnajua mambo yangu huwa ninaiweka wazi. Ni kwa sababu ni fan wa channel na pia ni rafiki yangu somehow. Kuna mahali tulikuwa tunapatana kitambo, alikuwa rafiki ya yule best yangu King'ori, lakini sasa si mnajua King'ori sasa hii tunafanya kazi, lakini mambo ya mapenzi si tulisema kwanza hiyo ikae sasa, na akasema ananiombea hata mimi nipate mtu. So huyo rafiki amekuwa akinisumbua sana. Kuna kitu anataka kuniambia na nikamuuliza ungetaka tuiweke kwa kamera ama tu ni kitu personal? Akaniambia ni kitu personal, but kama tungeiweka kwa kamera ingekuwa mzuri sana. So kwa dakika kidogo naamini atakuwa hapa na nisikie venye anataka, ni kwa sababu amekuwa akiinsist sana. Nikijaribu kumwambia ni nini unataka hasa, ananiambia si kitu nataka kukuambia hadharani, but nitakuja nikuambie. Namuuliza mpaka mafans wangu ungetaka wasikie? Ananiambia yes, nataka pia wasikie. So mgeni wangu nimegojea hapa, na hapa tuko siku ya leo, tuko mahali pazuri sana. Kama vile mnaona panaitwa Happy Touch Restaurant, mahali kunaitwa Discovery. Mahali pazuri sana, ukitaka chai, ukitaka mandazi, ukitaka chakula chochote, kuja ujienjoy. So wachani nigojee mgeni dakika kidogo tu ili tuendelee na tuwaelezee. God bless you guys.
Ah, yeah.
Oh, wow, guys, hata mgeni wangu, how are you?
I'm fine, fine.
You good?
Thank you, thank you. Oh, asante.
Karibu sana. Wow.
Hey, pole kwa kuchelewa kidogo.
Sijakaa sana, although nimekugojea gojea.
Mimi nimesema nakuja mbio mbio.
Nimekuwa nikiongea na fans na nimewambia mgeni wangu atakuwa hapa in few.
Oh.
Siwasalimie kwanza, my kings and my queens.
Oh. Oh, kings and queens wa Suzzie.
Yes, Queen Suzzie. Yes.
Hi. Ni mimi nimekojoa, ni pole kwa kuweka but nimefika.
Yeah.
Juu, it is a very important meeting.
Yes.
Nilikurequest. Thank you kwa kukubali.
Okay, yeah. Karibu sana. Kuna kitu ambayo mimi husema my priority ni fans wangu.
Yeah. True.
Yeah, and because you are one of my fans, nilikujua through King'ori.
Yeah. Yeah.
Miezi kadhaa imepita.
Yeah, kadhaa tu hapo hivyo. Yeah, tumekuwa tu hivyo tukionananga tu hi. Si ndio? Yeah.
Na sasa kulingana na venye umerequest, umenipigia simu sana, nikasema at least sasa ni mwaka mpya na mambo mapya.
Mingi. Mambo hata ushaanza kuingia kwa line. Ushaingia anza kuingia kwa line. Mambo mpya.
Kwani na mambo.
Mungu amesaidia. Umeshaanza kuingia ni Mungu. Nikuwa kwani
Karibu sana, utaambia watu jina yako.
oh, mimi naitwa Gudi Nyomo na mimi ni friend of King'ori and to request to be here venye nimekubalika hapa.
Yes.
Hey, ye, imekuwa panda shuka panda shuka panda shuka. Lakini sasa hivi venye nimekupata, I'm glad and much humble.
I'm happy to meet you.
Yeah.
Karibu sana.
Sasa hey, long time.
Yeah, long time, lakini kuna menu, si kwanza uorder at least kitu kidogo.
Hii ndio hata tengeneza juu, tengeneza the throat.
Yeah. Kwani ni mambo magani haya, like seriously?
Ni mazuri. Mimi
Unafanya nisikie vizuri.
si tumesema ni mwaka mpya.
Hope na mambo mapya.
Bas, juu ni mwaka mpya kwanza nipigwa haka ka hot milk.
Oh, hot meal. Sijui kama waiter ako karibu. Wacha tutaendelea tu.
Hii hot milk nicheze na ndazi upande ule mwingine itakuwa sawa.
Okay. Oh, ama chapo, anything, ama kasamosa ndio poa.
Ama chapo, by the way, maziwa na chapo ndio poa.
Sawa sawa. Hata mimi akikuja, unajua wamama na kachai, at least mimi ataniletea, najua wako na kachai na kachapo, itakuwa sawa. Lakini tunaweza endelea kabla waiter akaribia. Naona kuna watu wengine wanafaa. Waiter, please. Akuje.
Lete sasa.
Karibu sana.
Huku ni kuzuri sana huku.
Huku naitwa Happy Touch.
Happy touch.
Sometimes mtu akiboeka unakuja tu, ukisikia kiu unakuja unakuwa ever happy.
Unakuwa happy. Happy.
Leo uko happy, uko happy, uko happy.
Yeah, ni mahali pazuri.
Eh. Na nilikuwa nimeomba tu Mungu at least happy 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 happy.
Yeah.
Unaona?
Huu ni mwaka mpya na mambo mapya, hatutaki makasiriko. Hiyo tuliacha na huko.
Yeah. Mm.
So tunaingia kwa channel ingine.
Mm. Ukweli.
Yeah.
Eh. Sasa naona amekuja
Mambo? See you serve my visitor please.
milk with chapati.
Chapati brown or white?
Brown, brown, brown.
Yeah, na mimi pia chai na chapo brown. Yeah. Na cameraman baadaye. Huyo
Huyo tutamaliza atakuja
nakaa wale madereva wanatupelekanga.
na makanga.
Kama kuna watu huwa ninahurumia, hata wachana na makanga.
Mm.
Unaona madereva, maybe mmekomboa gari, mnapelekwa either mahali, either ni mazishi, either ni party.
Eh. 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 Oh, by the way.
Madereva washasahaulika, wanakumbukangwa baadaye kama watu washakula, story imeisha.
Eh. Hata watu wa kamera si the same.
So watu wa kamera wanakaa tu hao watu.
Kuna jamaa mwingine waliendanga, jamaa wa kamera. Wakaendanga mahali shoot ilikuwanga ni Russia. Chakula zimeisha. Alichukua kamera yake akafuta picha zote zenye alikuwa amepiga watu wa kupika zote.
Oh my God, oh no. Oh. Hapana, huyo naye ako na roho chafu.
Zote. Na akaenda akaambia watu wa kupika, nimefuta picha.
Oh my God.
Chakula unanyima mtu eh.
Lakini maybe hawakumbukangwi.
Si unajua sasa kama sasa camera person wako hapo sasa tunamuona kusema ukweli. Better tu umletee sikae pale.
Wangu huwa nampanga mbele before anything else.
Mm.
Kwa sababu unajua akikalia hiyo kiti so
Oh, by the way hatatoka hapo. Oh. Hadi ametingisha kichwa so anasema
ashapangwa. Alafu sasa unajua yake hawezi kubali kuje sasa kwa kamera. Hawezi kubali ikuwe on air.
anakaa yani kukula amekula.
Yeah, so turudi sasa kwa channel.
Yeah.
Na umekuwa ukinitafuta na sijui ni nini hiyo umenitafutia hizo masiku mingi.
Mhm.
In fact from last year, it's like 4 months ago.
Mhm. Si ndio? Nimekuwa nikutafuta
4 months ago, sijui nataka, sijui hujapata nafasi, sijui.
na blue ticks mingi. Blue ticks mingi. Mtu wa ma blue ticks.
Hapana, mi sio wa hiyo tabia.
Hii blue ticks.
In fact sometimes ninapatanga ni kusahau ama maybe unakuwa busy.
Mm. Alafu nakupigia unaniuliza tulikuwa tumefikisha wapi?
So unapata
Nashindwa Jehova.
pole pole pole, lakini but at last here we are.
Lakini sasa hivi venye tumepatana, we are here. Na sasa sijui kama tungeanza na chai kwanza, juu kusema ukweli si kuzuri.
Kwani ni chai? Unajua siku hizi nasikia ikiitwa chai.
Ni chai moto.
Siku hizi nasikia ikiitwa chai moto.
Yes, na tulijuana na wewe through rafiki yangu King'ori.
Sure.
Na King'ori ni mtu tumekuwa tukifanya naye kazi 1 2 3 1 2 3 hapa kule hapa kule hapa kule.
I know.
Na sijui niseme nini, lakini utaniruhusu niseme hivi. After mambo yenye ilitokea kati yako na wewe, kumekuwa na mambo imekuwa ikimfanyikia, mambo si mzuri.
But we have been working together. So
Yeah. Unajua kuna yale mambo unaangalianga unaona, unajua sasa nyinyi mna work then mnafanya tu kazi mnaenda, mnafanya kazi mnaenda. Lakini kuna mambo ambayo imebadilika. Mimi kusema ukweli, venye nilikuwa naona hiyo smile, mnacheka mko pamoja, huyo mtu alikuwa anaweza kufikiria na alikuwa anaweza kufanya mambo extra.
si hata saa hii we are working together as business partners. So
Sasa hiyo business partner hiyo, there is lacking of something. Na naomba tu, nimekuwa nikikuja nikiomba na roho uone working as a partner and working kwa nini, lakini there's something which is missing yenye ilikuwanga hapo.
well, gudi nyomo, okay.
Unajua, na ndio maana nimekuwa nikikutafuta and I wish huu mzigo ukufikie pia wewe na uguze roho yako na mawazo yako. Mkishikana na mtu, mtu ainuke alafu mwachane na mtu ateremke chini na bado mko pamoja, shida inakujiaga wapi nikuulize?
Maybe huyo mtu hafocus.
Mbona basi sasa ndio hiyo King'ori hana.
Ndio hiyo hana hata tunakaa hivi chini, unaona tunaongea kidogo, akili sijui zimeenda wapi. Kama kwa nyumbani wewe ulikuwa unamwezesha anasaidia kwao. Sahii kwao mashida zinafuatana, zinaitana brother sister, mashida kufuatana kufuatana. Mimi kazi yenye tunafanya unajua ni ile kazi sasa King'ori akipata kidogo napatia hapo. Saizi nakuja kaa kuzuri.
Do you talk about me? Mnaongeanga kunihusu?
Hey. Kabisa.
Ye mwenyewe amekwambia challenges mimi nimekuwa nikipitia. Ama nyi mnaona tu zake.
Unajua zako na nikuambie ukweli. Sahii kama mnaweza patana muongee na mrudi penye mlikuwaga, hiyo kitu inaweza kuwa easy. Urudishe upendo. Maandiko inasemaga, maandiko hata nilikuwa nimesoma. Sijui ni Jesus wept. Si Jesus wept. Si Jesus wept. Kuna mahali maandiko inasemaga.
Before tuendelee, I hope hujatumwa.
Unajua sijatumu mimi.
I want to believe that no one amekutuma.
Tulikuwa tumeenda vizuri, tukasema ni mwaka mpya.
Sasa unajua nimesikia umesema kitu ingine.
Mwaka mpya mambo mapya.
Mwaka mpya mambo mapya, lakini life iko sawa.
Si ndio? Mwaka mpya na
Si mtu ana focus na mambo yake na maisha yake. So sio ni shida.
abu ebu unajua venye hadi kuna kramu mingi zina happen hapa kule hapa kule. Mara mtu fulani alijinyonga, mara mtu fulani alifanya kitu fulani. Sasa hii kusema ukweli, King'ori ako na ile feeling kwanza more than yenye alikuwa nayo before.
Feeling ya nini?
Nyinyi wawili
Are you dreaming? Unaota mchana.
kidogo tu itame.
Unaota mchana tu. Ndio nakuuliza na sina matusi.
Ona tu hiyo jambo na roho. Si chukulie tu hivi. Kwanza kunywa kachai kwanza. Ndio. Lakini hiyo mambo, thank you.
Asante.
Sasa ndio nilikuwa nasema King'ori amekuwa akikuwaza. Na mimi ningependa sana kama mngerudi mahali mlikuwa pale awali. Msahau na yaliyopita, yaliyopita ni ndwele. Ya kujayo mjenge. Na kama saa hii ndio mwaka kwanza ni mpya, huu mwaka ni mpya. Na tunasema mwaka ni mpya na ukweli mwaka ni mpya. Mko na chance ukuje at least huyu mtu hata vision zake zirudi.
Kwani ni mimi namsaidia kuboost vision zake?
Unajua sasa wapendanao, watu ambao wanapendana.
Hatupendani anymore.
Hii.
Akwambie hata hiyo ni kitu tuliweka uwazi mpaka watu wetu wanajua hivyo.
Lakini
Watu wetu wanajua hivyo. Na tuka agree, hakuna mambo ya kurudiana, hakuna mambo ya mapenzi.
hiye.
Kama ni kazi ikipatikana tunafanya, na hata wewe unajua hivyo. Mpaka I think si you are fan of Central Cinema, sometimes unatuonanga kazi tunafanya pamoja.
Si ndio?
Na in fact, wacha nisikufiche, unaona my cameraman sometimes maybe akiwa na shughuli, the best person yule anakuanga karibu ninaita ni King'ori. Tunaenda tunafanya shoot yenye ninafanya and all that, na tumekuwa marafiki wazuri sana. But sasa mambo ya kuniambia ati mambo ya mapenzi, hiyo unalimia shamba iwezi limika.
Tuna sio hivyo, usiseme hivyo.
Hiyo sasa unataka kuchipua vidonda.
Si kuchimbua. Na mimi ndio maana nilikuwa sichimbui.
Unataka kuchipua vidonda.
Na kusema ukweli, hadi kwa maandiko tunaambia go forgive, tunasamea mara ngapi kwa siku?
Kwani si nilishamsamehea? Nilishamsamehea long time ago. Sina beef.
Lakini ndio
Sina kitu kwa roho. But kusema ati turudishe mapenzi ya King'ori, sasa amekuwa desperate. Sasa ndio mnamhurumia kwa sababu Maggie alienda.
by the way, to come on that.
Ama ni story gani hizo?
Hata sidhani ni kama alikuwa anampenda. Alikuwa amekukufia wewe.
Why? That's something that can't happen.
Tia kuogopa, acha ku nini moyo wako uite kamkutano.
Hiyo ni roho yangu.
Uite kama mkutano moyo wako uongeleshe.
Na ndio nimekuuliza umetumwa? Nijibu tu kwanza.
Mimi ni venye nimesoma na tumekaa na King'ori, nimeona hadi stress, hadi penye anaelekea.
Sasa mi ndio dawa yake. Nani alisema mi ndio naweza tu kuwa dawa yake? Who said that?
Sio hivyo. Sikatai kuna mtu.
Ni hivyo kwa sababu sasa umeangalia kwa marafiki zote ukaona tu ni mimi tu naweza msaidia. How? Why?
Because there is something that God put in both of you.
Excuse me, nothing like that. Kama kulikuwa na kitu iliisha na ikaondokea. Unasikianga ile kidonda mtu anapatanga, unaenda unatibiwa na daktari alafu inapona. Unaweza furahi hiyo kidonda irudi?
Siwezi furahi.
Unaweza furahia kidonda irudi?
Siwezi kubali hiyo.
Na unaweza enda kujichipua, uanze kuchimbua, ndio kidonda upate hiyo kidonda ati tena uanze kutibiwa.
Hapana.
Sasa hiyo ndio unaweka mambo. Niambia ati mambo ya King'ori na mapenzi.
Abu tupige, tufanye tu ka kitu kidogo tu. Bible say, love one another. Learn how to forgive